MC Zebedi. Tulikuwa kuna ibada nzuri sana ya leo. Ni ibada ya kumshukuru Mungu na vile vile tulikuwa tuna maadhimisho ya miaka 25 ya kanisa letu la TAG. Na vile vile tulikuwa tuna maadhimisho pia ya miaka 25 ya kanisa letu la Mahali Pamoja mahali hapa. Tumemwona Mungu akifanya mambo ya ajabu sana. Tumemwona Mungu akitembea. Tumemwona Mungu akitenda miujiza katikati ya watu. Lakini vile vile hapa niko na baba yangu mzee wa kanisa, Mzee Potea. Labda nikuulize maswali mawili matatu kuhusu ibada ya leo. Umeonaje ibada ya leo Mzee Potea?
Ya, ibada ilikuwa nzuri sana, ilikuwa na mwitikio mkubwa. Ni ibada ambayo kwa kweli watu mbalimbali kutoka katika viunga vya Dar es Salaam wamehudhuria ili kushuhudia matendo makuu ya Mungu katika kanisa letu zuri la Mountain of Glory International.
Okay, labda ni jambo gani ambalo limekuvutia leo ambalo umeliona ni zuri kwako? Tuambie Mzee Potea.
Ya, nimeona mambo mengi mazuri, lakini moja ambalo limenifanya kwanza nifurahi ni kuona jinsi ambavyo watu walivyokuwa na furaha, walivyokuwa wakicheza, walivyokuwa wakiimba. Lakini pia kuna kitu kimenivutia sana katika siku ya leo. Nilipokuwa naangalia ile kanisa la Masi Kwaya, ile kwaya yetu ya Masi Kwaya, kwa kweli leo imefanya vizuri sana. Na hasa walipokuwa naimba ule wimbo misingi 16 ya imani yetu ya TAG. Kwa kweli wale watu wamenibariki sana. Wamenibariki sana kwa kweli. Mungu aendelee kuwatumia, Mungu aendelee kuwapandisha na viwango na viwango na viwango. Amina.
Amina. Labda unaweza kutuambia ni jambo gani ambalo umejifunza ili ndugu mtazamaji naye aweze kujifunza kitu kupitia wewe. Karibu sana.
Kuna mambo mengi nimejifunza, lakini jambo kubwa katika yale mengi niliyojifunza ni jinsi ya kutunza historia. Unapotunza historia kuna faida kubwa sana ya kutunza historia. Kuna watu wengi huwa wanasahau historia, na unaposahau historia hata katika maisha yako, usipokumbuka ulipotoka, unaweza ukapata shida, kwa sababu hutajua kuweka juhudi katika kutafuta na katika kuendelea mbele katika maisha ya kila siku. Lakini
Nimefurahi zaidi kwenye neno la Mungu kwa mafundisho hayo ya historia nzuri kuliko tokea huko toka nyuma, yani miaka 85 ya TAG. Kwa hiyo binafsi nilikuwa sijui mambo mengi, lakini nimejifunza kupitia kufundishwa na mtumishi wa Mungu mgeni aliyekuwepo leo, nikabarikiwa. Lakini kumbe nikaambiwa pia kuna miaka 25 ya TAG MGI, yani mahali hapa kanisani nilipo sasa hivi. Kwa hiyo nimefundishwa asili toka mwanzo mpaka kanisa hapa lipofikia, nimeelewa kuna kitu. Kwa hiyo na wewe karibu siku nyingine utajifunza hayo, utajua pia kanisa hili lilianzia wapi na hapa limefikia, utajua kuwa Bwana ni Ebeneza, ametusaidia mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo ni hayo tu.
Amina. Labda kakaangu Jackson, labda nikuambie, unamwambia nini yule mtu ambaye amekosa nafasi, alitamani kufika lakini amekosa nafasi ya kufika asubuhi ya leo kwa ajili ya kuweza kujifunza kama wewe ulivyojifunza? Unamwambia nini?
Binafsi ninachomwambia zaidi kwamba ni kweli leo imekupita, lakini haujapitwa sana, bado nafasi zipo, na kesho tutakuwa kuna Miracle Monday, yani ibada ya miujiza. Kwa hiyo unaweza ukafika, haijalishi unapitia nini, unapitia changamoto gani, karibu ufike. Ibada ya kesho ni Miracle Monday, yani Jumatatu ya muujiza wako. Usipange kukosa, bali panga kufika kwa wakati maalum, ufike upokee muujiza wako. Ni jioni nzuri tu ambayo ibada hiyo itakuwepo. Kwa hiyo mimi sioni kama umepitwa sana, ila kuna nafasi nyingine kesho na siku zingine zinazoendelea mbele. Ukifika siku ya kesho utaambiwa ni siku gani ibada itafanyika nzuri zaidi na utapokea muujiza wako.
Amina.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, ibada leo ilikuwa ni nzuri kabisa na nimejifunza vitu vingi katika hiyo ibada, ikiwemo kwa habari ya historia ya kanisa, kanisa limeanzia wapi, mwaka gani, na nani alikuwa mwanzilishi na likakabidhiwa kwa nani, na limepitia katika kipindi gani na awamu gani mpaka hapo tulipofikia. Kwa hiyo hata nikiweza kusimulia kizazi changu cha baadaye nina kitu cha kuambia kwa habari ya historia ya kanisa la TAG. Lakini si tu kwa habari ya kanisa la TAG, na hata pia kwa habari ya kanisa la TAG Mountain of Glory mahali hapa. Nimeweza pia kuifahamu historia yake kwa takriban miaka 25 ikiwa kiadhimisha siku ya leo. Kwa hiyo yapo mengi, lakini kwa sehemu ni kwa habari ya historia ya kanisa. Ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Asante sana. Labda kakaangu Rameki, labda nikuambie au nikuulize, ni jambo gani ambalo limekufurahisha leo ambao umelipenda leo katika ibada nzuri ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu la TAG?
Kusema ukweli, mimi ni mtu wa praise and worship actually. Kitu ambacho nimekipenda leo ni kwa habari ya kusifu na kuabudu.
Watu kujiachilia mbele za Mungu bila kujali wadhifa wao na hata pia bila kujali cheo au vile jinsi walivyo, bali kila mmoja mmoja aweza kwenda mbele za Mungu na kumwadhimisha Mungu.
Majina yangu naitwa Boaz Godfrey Alois Saha.
Yes. Nadhani ulikuwepo kwenye ibada ya leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yes. Labda utuambie ni kitu gani ambacho umejifunza asubuhi ya leo.
Leo tumejifunza vitu vingi sana, lakini kitu ambacho kimemata kuliko vyote ni siku ambayo ilikuwa ya kipekee sana kuhusiana na maadhimisho ya siku yetu ya maadhimisho ya TAG ya miaka 85. Na ashukuriwe Mungu kwamba tulikuwa na mgeni rasmi ambaye ni askofu wa section yetu. Kwa hiyo tumemwona Mungu kwa mapana yake sana. Tumemwona Mungu kwa mapana yake. Tumejua historia ya kanisa na vitu vingi kama hivyo. Kwa hiyo tumeongeza ule uzalendo wa MTAG kama MTAG.
Yes. Labda kakaangu, ni jambo gani ambalo limekufurahisha na jambo gani ambalo umelipenda katika ibada nzuri hii ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu la TAG?
Kitu kikubwa ambacho nimekipenda kuliko vyote kama nilivyotangulia kusema ni kwamba kuna namna sisi wengine tulikuwa ni wa TAG lakini hatuelewi tuko kwenye chombo gani hasa. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba tumeelewa sisi ni akina nani, historia na asili. Lakini kikubwa kuliko chote, unajua tumepata ile familiarity kama wana TAG wa kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo tumesherehekea pamoja na wenzetu, lakini pia tulikuwa na movement ya maandamano. Unajua ni mara chache sana kuona hayo mambo makanisani kwetu, lakini kile kitu kimefanya kuongeza ile ushirika katika jamii yetu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anna Andrew.
Okay, dada Ana, labda nikuulize jambo. Leo asubuhi ya leo umejifunza nini kwenye ibada nzuri hii ya maadhimisho ya miaka 85 ya moto wa muamsho katika kanisa letu la TAG?
Kwa kweli nimejifunza mambo mengi, nimejifunza kuhusu historia ya TAG katika miaka hiyo 85, maaskofu wote watatu waliokuwepo